Naam, bwana tunapewa nguvu na shule ya sekondari ya Ben Hubert, shule iliyopo Kivule Ilala jijini Dar es Salaam. Shule ya sekondari ambayo wenyewe wanakwambia ukimpeleka mwana anajifunza lugha hizo tatu, Kifaransa, Kichina na Kiingereza, bila kusahau Kiswahili, lugha mama ya hapa nyumbani. Unasubiri nini kumpeleka mwanao Ben Hubert aende akajifunze lugha tatu za kibiashara, lugha bora kabisa? Mwanao kwa nini akae nyumbani? Kwa nini mwanao aongeongee tu Kiswahili ovyo ovyo? Kwa nini mwanao ashindwe kusalimia wageni Kifaransa kama bonjour eh? Mwanao kwa nini ateseke? Kwa nini eh? Mwanao asije kuwa mwangaza wako wa baadaye. Mpeleke Ben Hubert Secondary School akapate elimu. Cha kutakiwa nataka ufanye jambo moja tu. Unaona hapo chini kwenye mstari wa matangazo, angalia hapo kwenye namba ya mawasiliano. Namba hiyo ya mawasiliano hiyo usiache kupita hivi hivi. Hebu ichukue afu wapigie waambie na mtoto huku bwana na litoto langu.
Jina naitwa Sabrina Idi, ni manager wa branch manager kutoka benki ya Akiba Commercial Bank tawi la Banana. Brothers Academy ni mdau wetu na amekuwa mdau wetu kwa muda mrefu sana, tunashukuru sana. Na wanafunzi wengi huwa wanakuja kulipia ada zao pale. Sana sana kwenye mahafali ya leo tunashukuru, sisi ni wageni rasmi na ametufanya kuwa wageni rasmi kwa sababu sisi ni mdau wake mkubwa na tunashukuru kwa ujio huu. Na kuhusiana na elimu wanaoipata hapa wanafunzi ni nzuri. Wamekuwepo kwenye hii industry kwa muda mrefu sana. Wanafunzi wengi sana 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 wamegraduate kutoka kwenye Brothers Academy na wamekuwa wakiendelea kulitumikia taifa letu, kuendelea kufanya shughuli nyingine nyingi, na wamekuwa wako wanaweza kuajirika kwa sababu kutokana na elimu wanaoipata kutoka Brothers Academy. Tunashukuru sana Brothers Academy wameendeleza elimu pale ambapo mwanafunzi alipoishia, kwa sababu kurudia mtihani mfano kama QT si kosa. Inaweza jikuta kwamba ni mwanafunzi alikuwa na excuse ambayo it is very valid. So unaweza kujikuta kwamba inabidi afanye tena ule mtihani. So amekuwa amepata that opportunity, hauwezi kuipata tena sehemu nyingine zaidi ya Brothers Academy. Wanafunzi wana graduate wanakuwa wasanifu, wanaweza kufanya vitu vingine vingi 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 kutumikia taifa letu. Asante.
Wito gani unatoa kwa wazazi sasa kuweza kuwaleta watoto wao kushiriki ama kusoma hapa?
Yes, tunatoa wito kwa wazazi kuja kushiriki kusaidia na kuongeza wanafunzi hapa na kuleta wanafunzi hapa Brothers Academy.
Kitu gani kinafanyika hapa, ni wapi na kuna jambo gani ambalo linaendelea hapa?
Ya, asante sana. Kwa majina anaitwa ndugu Robert Rwezaura, ni mkurugenzi wa shule ya Brothers Academy. Ya, ni shule ambayo so far kazi yake kubwa ni kufundisha watu wanaorudia mitihani ya kidato cha nne, wanaorudia mitihani kidato cha sita na wale ambao wanajiandaa na mitihani ya QT. Leo hii kama unavyoona tunayo shughuli kubwa sana ambayo ni shughuli ya mahafali ya 16 kama sikosei.
Kongwe.
Yes, yeah, namaanisha kwamba tumekuwepo kwa muda mrefu na tumekuwa tukiwasababisha vijana waweze kupata credit zao na waweze kusonga mbele. Leo tuna mahafali ya kidato cha nne, mahafali ya kidato cha nne ambapo vijana wanafanya mitihani ifikapo tarehe 11. Tarehe 11 inafanyika mitihani ya kidato cha nne na leo vijana wanasherekea, wanamshukuru Mungu na lengo ni kwamba sasa wanamaliza na wanaingia kwenye mitihani yao ya taifa.
Brothers tunafahamu ipo hata Mbagala.
Yes.
Kama mimi nipo Kichemchemu.
Ndio.
Kwa nini usingewajumuisha wote kwa pamoja Kichemchemu na hapa au ndio ulivyofanya?
Yeah, Brothers Academy ni familia. Kwa hiyo kama ambavyo umenikumbusha ni kwamba tunapatikana Dar es Salaam maeneo ya hapa Ukonga katikati ya kilima cha magereza, lakini pia tupo Dar es Salaam hii hii maeneo ya Temeke, Mbagala, Kichemchemu pale karibu kabisa mkabala na kituo cha watoto yatima cha Jeshi la Wokovu. Kwa hiyo tunaposema graduation ni imehusisha vijana wanaosoma Brothers Academy Banana na Brothers Academy iliyoko tawi letu la Kichemchem pale Mbagala, Temeke jijini Dar es Salaam. Na kazi kubwa sofa ni kufurahia kwa sababu wamekuwa na safari ndefu sana, walimu wetu wamewaandaa na ninachokijua ni kwamba wako katika muktadha wa kufanya vizuri, na kesho kutwa wanapoingia kwenye mitihani yao wataenda kushangaza umma na labda nitumie nafasi hii kuweza kualika watazamaji wetu.
Wasikilizaji wetu kuweza kutumia fursa hii ambayo vijana wetu wameipata hapa, waweze kuja na tuweze kuwanoa wanondoike tayari kwa ajili ya mitihani ya taifa ambayo iko mbele au inakuja. Wapo watu huko mtaani wamefeli mitihani yao, wameamua kuingia kwenye maisha mengine, kwa maana kuopti staili nyingine ya maisha, lakini mwanzo walitaka kuwa ni wanafunzi, mwanzo walitaka kuwa ni wasomi, lakini walivyokwama wakaishia mtaani, wakaacha na masuala ya shule. Lakini nitumie nafasi hii kwamba Brothers Academy tunatumia nafasi ya walimu wetu bora, kongwe, mahiri kuweza kuwapatia fursa ya kufanya mitihani na kufanya vizuri zaidi.
Kama Brothers Academy pengine mna kitu gani ambacho mnakifanya kwa maslahi mapana ya serikali katika kutia juhudi kwa wanafunzi kufaulu zaidi mkimpa nguvu Samia Suluhu Hassan?
Sisi kazi yetu ni kufundisha na tunachokifanya ili kufikia malengo ni kuwa na walimu walio bora. Tunao walimu konki, walimu nondo, walimu ambao tunasema wanatumika kama mafundi gereji, kwa sababu tunajiita sisi ni karakana. Kwa hiyo tunachokifanya ni walimu tu, hatuna mbinu nyingine. Unajua kama ni msafiri unamtarajia umpate mtu anaitwa dereva na gari bora. Kama ni mchezaji unatakiwa umpate kocha na benchi ya ufundi na wachezaji. Sasa kwa habari za kupata credit unahitaji upate mwalimu bora na uongozi, kwa maana usimamizi ulio bora, ili hatimaye kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo ili wanafunzi wetu wapate credit hawahitaji kuwa na sifa nyingine. Sifa namba moja, wafeli mitihani. Kwetu kufeli ni sifa kwamba uwe umefeli alafu ndo upate fursa ya kuja Brothers Academy kwa ajili ya kusoma na kufaulu. Unahitajika kufeli tu, sio kitu kingine. Mambo mengine unapaswa kuja kwetu ili kuweza kupata ufaulu. Ufaulu unapatikana hapa. Nani aje? Ni yule aliyefeli mitihani.
Unajivunia watu wangapi ambao wamepita hapa na baadaye wakawa watu?
Idadi ni kubwa sana, idadi ni kubwa sana. Labda ningejua swali nitaulizwa ningekuwa na rekodi nzuri, lakini tumekuwepo toka mwaka 2008. Tunapongea leo tunayo miaka 16 katika industry hii ya elimu, na tunachokifanya ni kwamba tunao walimu konki kabisa, walimu ambao ni bora. Tunachojivunia ni kwamba kila anayepita hapa Brothers Academy anaishia kufaulu na kufikia malengo yake kielimu na hatimaye kufanya vizuri kwenye maisha yake.
Taifa lina changamoto ya upatikanaji wa ajira. Kwa kile ambacho mnakifundisha, je, mnamjenga vipi mwanafunzi kujiajiri kwa baadaye na kupunguza sakata la ajira?
Ya, kwa sababu kujiajiri ni matunda ya mtu kujielewa. Kwamba tunaposema watu hawajiajiri ni kwa sababu wengi wao wamekalili, wengi wao wamekalilishwa, wengi wao wanajua kuandika, wengi wao hawana ule utambuzi wa maisha general. Lakini sasa sisi Brothers Academy pamoja na kuwafundisha matilio, kufuata mitaala iliyopo, pamoja na kuwa na walimu waliozuri na ambao wamenondoika, lakini pia tunatumia muda mwingi sana kuwa na semina mbalimbali, kuwa na warsha mbalimbali, lakini pia kutumia wataalamu tuliokuwa nao wa ndani na wa nje kuweza kuwaonyesha vijana kwamba maisha sasa ni zaidi ya vile ilivyozoeleka, hivyo wasome huko wakijua dunia imekaje. Na kwa sababu tunapa utambuzi, utambuzi unakuwa ni chanzo na matokeo yake inaleta ile mtu kujitambua na kufanya vizuri kwenye maisha yake ya kila siku.
Jambo unalolifanya ni kubwa sana. Je, kama serikali au kuna taasisi yoyote ilishawahi kukiunga mkono?
Serikali inatunga mkono kwa sababu sisi hatuwezi kuitwa Brothers Academy bila serikali. Na ifahamike tu kwamba Brothers Academy sio shule inayofundisha bila kufuata maelekezo na mitaala iliyopo, na watu wa mitaala ni serikali kupitia taasisi zake, kwa maana ya baraza na taasisi za elimu mbalimbali ambazo na mamlaka mengine ambayo yamepewa mamlaka ya kusimamia na kuratibu masuala ya kishule. Sasa sisi ni wadau wenza wa serikali katika kufanikisha lengo mama la serikali kutoa elimu. Kwa hiyo kazi ya elimu ni ya serikali, lakini serikali inatupa fursa na nafasi ya sisi kuweza kutumika ili kuwa ni watoa elimu badala. Kwa hiyo tukisema hawatupi msaada tunakosea, wao ndio wanatupa miongozo na namna njema ya kuenenda. Kwa hiyo ni watu wetu wa muhimu na ndio wanaotusimamia katika kuratibu shughuli tunazozifanya.
Unaweza ukakumbuka ni mahafali ya ngapi pengine yanafanyika tangu kuanzishwa kwa Brothers?
Yes, hii ni mahafali ya 16, mahafali ya 16 kwa sababu sisi tumeanza Brothers Academy toka 2008 na leo tuko 2014, 24, kwa tunayo miaka 16 kwenye game. Unaona hapa ndugu mtangazaji na wasikilizaji, watazamaji, sisi ni wakongwe kwenye hii industry. Kwa hiyo tunajivunia kuwa kwenye industry bila kuchuja. Tunajivunia kuwa kwenye industry bila kuyumba na tukiendelea kuwa ni matumaini kwa Watanzania ambao wamekuwa wakitukimbilia.
Basi toa ujumbe kwa wale watu ambao tayari walishakata tamaa na walikuwa hawajui kama kuna fursa kama hii ya kuweza
Yes, ni waase tu watazamaji wetu, wasikilizaji wetu kwamba fursa haimfuati mtu, fursa inapaswa kutafutwa. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba wale ambao wanapata fursa ya kutuona, kutazama, waone kwamba sisi tumekuja kama bahati kwao, sisi tumekuja kama fursa kwao, na watutumie kuweza kufikia malengo yao. Kwa hiyo tupo kwa ajili yao na watutumie tu, lakini ukilala kama hujataka kuamka, hamna anaweza kuamsha. Kwa maisha yapo vile unavyoyapanga, panga kufika Brothers Academy ili tuwe ni matumaini kwako na hatimaye kuwa future yako katika maisha yako yanayokuhusu wewe na familia na jamii pamoja na taifa kwa ujumla. Asante sana.
Changamoto ziko nyingi kwa sababu jamii inawachukulia watu waliofeli ni kama hawawezi kufanya tena. Kwa hiyo kuna hear sayings nyingi mtaani kwamba haiwezekani kufaulu kama ulishindwa miaka 4, lakini wakati mwingine wanasema kwamba mitihani ya wanaorudia ni migumu sana kushinda mitihani ya hawa school candidates.
Wakilisha vizuri kwenye mitihani yao ya kidato cha nne. Asante sana.
Lakini wengine tu kwa sababu wanaona umri wake umeshafika, anahisi tena hawezi kushika kalamu kurudi darasani. Kwa hiyo ukivichanganya hivi vitu vyote vinaleta ugumu kuanzia kwenye mindset ya yule ambaye anataka kujifunza. Lakini kama mtu ambaye anakuja angekuwa amejiandaa mentally kabisa kwamba mimi nakwenda kujifunza na nitaweza, inakuwa rahisi sana sisi kukamilisha kazi yetu. Kwa hiyo tunakuwa na muda wa ziada kwanza kuwajenga kisaikolojia kwamba inawezekana na wanaweza wakafanya mambo makubwa. Kingine cha pili ni lugha, kwa sababu mtaala wetu kuanzia elimu ya sekondari, yani kidato cha kwanza mpaka chuoni, inataka masomo yote yafundishwe kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wengi wanakuwa hawana background nzuri ya lugha na matokeo yake inakuwa kidogo ngumu kwao kuweza kukopi kwa haraka, lakini kwa sababu tutakuwa na zile programs, crash programs za English course kuweza kuwanoa, basi inakuwa rahisi kwa wao kuendelea na masomo na hatimaye wanafanikiwa na wanafaulu. Tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa. Sasa hivi watu wengi wana opt open school. Unaweza ukaona tu leo ni graduation lakini pamejaa sana. Kwa nini? Kwa sababu imeshakuwa ni kitu ambacho watu wameona kinawezekana na ni kitu ambacho kinaweza kikampeleka mtu katika yale malengo ambayo alikuwa anayakusudia. Kwa hiyo tunafanya vizuri despite the challenges, bado tuko vizuri, tunawaelekeza na tunamshukuru Mungu, matokeo yanaonekana.
Najisikia vizuri kwa sababu sikutegemea kama siku ya leo nitafika, na pia najisikia furaha kwa sababu ni siku yangu ya leo, na nina enjoy kwa sababu ni siku yangu ya mahafali ya form 4. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa sababu Brothers ni sehemu nzuri, ni sehemu salama, na pia walimu wametufundisha vizuri. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na mtihani wangu wa wiki ijayo. Kwa hiyo niko vizuri, nimejipanga vizuri sana.
Wewe ni wa hapa hapa au wa Chemchemi?
Ni hapa hapa. Yeah.
Ni wa hapa hapa.
Ndio.
Waambie neno walimu wako.
Cha kuwaambia walimu wangu nashukuru sana kwa kunifundisha yale ambao nilianguka nyuma, lakini wamenifundisha vitu vingi sasa hivi. Kwa hiyo nafurahi sana kwa sababu wameniandaa vizuri kwenye mtihani wangu ambao nitakaenda kufanya. Ndio, kwa hiyo nawashukuru walimu wangu kwa kunilea, kwa kunifundisha maadili mazuri, kwa kunifundisha vitu vingi ambao ni sikufundishwa huko mwanzo.
Asante sana, mimi najisikia vizuri sana.
Najisikia vizuri. Tunatoboa.
Tunatoboa, kutoboa lazima kwa sababu tumesoma na tumefundishwa vizuri. Kile tulichofundishwa na tutakachokifanyia kazi. Tuko vizuri sana. Sisi wanafunzi pia tuko vizuri kwa sababu tuliwapa ushirikiano mzuri na hivyo tutaona matokeo yetu yatakuwa mazuri.
Kwa tegemee kuona wanafunzi wote wa Brothers mnafanya vizuri.
Tutegemee. Ndio. Hata wale wanaonisikiliza na kuniangalia pia wategemee matokeo mazuri kutoka kwetu.
Kwa sababu nyinyi ni majina pamoja na walimu wenu.
Ndio, si majinius pamoja na walimu wetu.
Hongera kwanza.
Asante sana mwandishi.
Leo hii unafanya graduation yako ya kidato cha 4. Wiki ijayo ni mitihani. Umejipanga vipi wewe kama mwanafunzi, lakini pia na walimu wako ambao walikuwa wanakupigisha mapindi hapa?
Natanguliza shukrani zangu kwa kwenu ndugu waandishi na watangazaji. Jambo la pili, ninamshukuru Mungu kwa kuwa hapa Brothers. Kwa kweli sijabahatisha, nimekuwepo mwaka jana, nimefanya mtihani wa QT nimefaulu, na mwaka huu sasa hivi na graduate kidato cha 4. Hivyo namshukuru sana Mungu. Na kuhusu kujiandaa juu ya kufanya mtihani, nimejiandaa kikamilifu kupitia walimu wangu, wameniandaa na wametuandaa wanafunzi wa hapa Brothers.
Tunaenda kufanya mitihani na tunaenda kufaulu kwa kishindo.
Kuna wale ambao wapo mtaani walifanya vibaya lakini hawajathubutu kama nyinyi, unawaambia nini?
Ndio. Ninawashauri wachukue hatua waje hapa kituo cha Brothers Academy. Hiki ni kituo kinachotulea kwa kielimu kwa hali ya juu, na si kielimu tu, kwa maarifa, na kwa kweli ninakiita kisiwa cha maarifa na mafanikio.
Walimu wako unawaambia nini Kevin?
Kwanza ninawaahidi kuleta matokeo mazuri kwa kadri ya hali ya juu ambayo wameniandaa au wametuandaa wanafunzi wa hapa, na tunatarajia yatakapotoka matokeo tutakuja hapa hapa tuje tufurahi pamoja nao na kumtukuza Mungu tukiwa pamoja nao kwa ajili ya matokeo mazuri.
Tunatoboa.
Naam, tunatoboa.
Kila la heri.
Kwa majina naitwa Johnson Milanzi, mimi nasoma chuo kikuu cha Dodoma, University of Dodoma. Mimi nimewahi kupita hapa Brothers Academy. Ni shule ambayo kwanza naipongeza, ni shule ambayo inafufua ndoto za wanafunzi wengi ambao zilipotea hapo awali. Hapa wanapokea wanafunzi wa PC na wengine QT na wengine advance. Kwa hiyo mimi nakumbuka hapo awali sikubahatika kufanya vizuri katika masomo yangu, lakini nilipokuja Brothers nilifanikiwa na sasa hivi nimetimiza ndoto yangu ya kufika chuo kikuu. Kikubwa ni kwamba ukifika hapa haimaanishi tayari ushafaulu, ila kuna walimu ambao wanaweza kuongoza katika hiyo njia. Mimi napenda kutoa mfano kwamba kuna vitu wewe unaweza kuforsiwa kama kijana. Wewe unajua ndoto yako kimekuleta kitu gani, unajua unapokuja hapa kwenye wanafunzi wengi hivi, unapokutana na wanafunzi wengi kuna vitu vingi. Kwa hiyo ni kikubwa una focus kwa kitu gani kilichokuleta hapa shuleni na kufuata vile ambavyo vinatakiwa kufuatwa, ambavyo hapa Brothers walimu kukupa tu masomo ni wapo vizuri, kukufundisha wanaamua kufundisha tofauti na hela. Unajua kuna walimu wengine wanafundisha tu kwa ajili ya labda kisa pesa, lakini hapa wanataka pia utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni sehemu sahihi. Pia hata nawashauri wanafunzi ambao wao walipoteza ndoto za kufika chuo kikuu waje Brothers Academy, ni sehemu sahihi kabisa ambapo ndoto zao zitafufuka kama ndoto zilivyofufuka kwa watu wengine awali. Kwa kingine nimekuja kuwapongeza wadogo zangu ambao wamepita pia kwenye shule na pia kuwatia moyo ambao wapo kwamba mambo yanawezekana, maana ni mfano sahihi. Wanasema hii sio kama motivation speaker anakushauri wewe ulime afu yeye sio mkulima. Kwa hiyo mimi ninachozungumza hapa ni uhalisia kabisa, kina sadifu na yaliomo kwamba mimi ni mwanafunzi nilipita hapa, nilikuja hapa PC, nikakuja advance na sasa nipo chuo kikuu cha Dodoma pale. Kwa hiyo ni hayo, tunasoma degree pale. Asante.
Naitwa Daniel Kilosa. Ni former student wa hapa Brothers Academy ambapo nilianzia kwa PC ambapo ni form 4, nikaja baada ya matokeo kuwa mazuri pia nikasoma form 6 kwa mwaka mmoja, ambapo baada ya hapo pia matokeo yalikuwa mazuri ikaniwezesha kwenda chuo ambacho kinatambulika na serikali na nikapewa mkopo na serikali. Kwa hiyo sasa hivi takriban miaka 3 naenda kumaliza chuo mwezi wa 10 hapo ambao ndio huu tumefungua chuo, na ikifika mwezi wa 7 ni finalist ambaye nasubiri nini kuhitimu, kuvaa joho na maisha mengine yaendelee. Kwa kiufupi na kiuhalisia maisha yangu ya elimu yametengenezwa sana kupitia Brothers Academy na najivunia, na ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya sherehe ya graduation ya wadogo zangu ambao pia naamini na wenyewe watafanya vizuri katika mtihani wao wa taifa.
Brothers Academy ni suluhisho sahihi kwa watu ambao walifanya vibaya mara ya kwanza.
Ndio, bila shaka ni suluhisho sahihi, kwani kwa kila kijana ambaye amefanya vibaya kwa kupenda ama kwa kutokupenda, lakini akishajiachia moyo akakubali kwamba kweli nilifeli na halikuwa kusudio langu, akija hapa kwa lengo la kufanya vizuri anafanya vizuri kabisa.
Shukrani sana.